Na kamishna wa polisi eneo la Magharibi Kiprono Langat amewataka wakazi wa eneo hilo waliohusika kwenye ajali za pikipiki au pikipiki zao kukamatwa kwa makosa kufika vituo husika ili kurejeshewa pikipiki zao. Dan Dunde ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kwenye mkao na waandishi wa habari afisini mwake, Langat ameonya dhidi ya wanafunzi kuajiriwa kwa biashara ya uendeshaji pikipiki msimu huu wa likizo, akifichua kuwa kuna jumla ya pikipiki 2500 kwenye vituo tofauti vya polisi eneo la Magharibi, akidai kuwa kuendelea kuzishikilia pikipiki hizo kuna athari ya uchumi wa eneo hili kuharibika.
Kwa ujumla tuko na pikipiki takriban 2500 katika eneo hili ambazo zimekaa katika stesheni mbalimbali. Hapa Kakamega tuko na kama 120 Kakamega Police Station peke yake. Na hiyo pia ni kukalisha pikipiki hapa kwa muda kama huo, idadi kama hiyo ni hasara pia kwa jamii. Ndio maana tumesema waje, tutaangalia ile ambayo iko na case, ile ambayo haina case pia tutahakikisha kwamba tumeregeshea wananchi. Mtoto yeyote ambaye hajafikisha miaka 18 haruhusiwi kujiingiza katika biashara ya bodaboda. Tunahitaji hao watoto wabaki shuleni, waendelee na masomo yao, lakini wakijiingiza katika biashara hii, aidha watapata ajali ama kujiingiza kwa mambo mengine ya uhalifu.
Langat amewataka wote ambao pikipiki zao zipo vituoni kwa sababu mbalimbali kufika kuzichukua, na atakayekosa pikipiki yake basi kuwasiliana na afisi yake ili aweze kupata usaidizi.
Ikiwa kuna pikipiki yako ambayo imehusika na ajali, utaratibu ni kwamba baada ya kufanyiwa inspection na NTSA unatakiwa kuchukua pikipiki yako. So wale wote ambao wako na cases hapa na pikipiki zao zimeshikwa katika vituo mbalimbali, mtembelee vituo hivyo ili muulize pikipiki hizo zipelekwe kotini, kwa sababu ni exhibits. Baadaye koti itaruhusu uchukue pikipiki yako, lakini kesi tuendelea nayo. So kuna visa vingi ambavyo pikipiki zimekaa hapa muda wa mwaka moja, miaka 2 na zinaanza kuharibika.
Aidha, amewataka waendeshaji pikipiki kuhakikisha wana leseni hitajika kabla ya kujitoza kwenye biashara hiyo, kupunguza visa vya ajali ambavyo vimekuwa vikitokea kila mara.
Ningependa pia kwa kutoa wito kwa waendeshaji wa pikipiki kuhakikisha kwamba wamechukua leseni ya kuendesha pikipiki na pia kuhakikisha kwamba kila pikipiki iko na insurance. Hiyo insurance itafaa mwendeshaji iwapo ajali imetokea. Inagharamia matibabu ya yule ambaye atakuwa ameumia ama kurekebisha gari ama pikipiki nyingine. So tuhakikisha kwamba kila mtu amechukua insurance na pia tujitahidi tupate leseni ya uendeshaji wa pikipiki. Ndio upate leseni utakuwa umeenda kusomea. Ukishasomea uendeshaji wa pikipiki tutakuwa tumepunguza pia ajali.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.